Mwisho wa siku wanafunzi wote na waalimu wawe wanaingia kazini na shuleni asubuhi, mchana wanarudi nyumbani kuendelea na shughuli nyingine za kimaisha na kujiendeleza kielimu. Kama ambavyo tunajua Zanzibar tuna utaratibu wa kwenda madrasa. Kwa hiyo ikiwa wanafunzi wanasoma asubuhi shule, jioni wanapata kutumia kwa madrasa. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake mazuri kwa ajili ya mustakabali mwema wa elimu yetu. Ndugu wananchi, tuko hapa kwa nini tumekuja uwanjani kukabidhi kwa mkandarasi? Hili pia ni agizo la Mheshimiwa Rais. Ametualika, ametuagiza tusifunge tu mabati, wananchi wakajiuliza kule ndani kwani kunajenga nini? Ikiwa mradi huu ni wa wananchi, wananchi lazima wajue kama mabati yale ni ya kwao na yanawahusu. Kwa hiyo tuko hapa ndugu wanafuoni, viongozi wa Fuoni, Mheshimiwa Sheha, waheshimiwa madiwani, serikali ya wilaya na kichama wilaya, tuko hapa. Mabati haya ya rangi ya buluu yaliyopo mbele yetu, hapo ndani kilichopo ni cha kwetu. Serikali kinasimamia ujenzi tu. Kwa hiyo kama ni cha kwetu, wajibu wetu ni kutoa mashirikiano, na ndio maana tuko hapa. Sisi kama wizara, kwa niaba ya serikali, tumekuja kwa wananchi wa jimbo hili la Fuoni, pamoja na jitihada za serikali za kuchukua kujenga jengo hili, lakini ushiriki wetu ni wa muhimu. Wananchi wa jimbo la Fuoni, tutoe mashirikiano, tutoe mashirikiano kwa mkandarasi ili kazi hii iweze kukamilika ndani ya muda, lakini ikiwa iko salama bila kutokea zahma yoyote ile. Hicho ndo ambacho tumekuja hapa kuomba kwenu. Lakini pia mshauri elekezi umetoa taarifa za kitaalamu za mradi huu. Mradi huu sio ule mradi tuliozoea, huyo ndo Dr. Mwinyi. Manake tumeshazoea miradi ni matofali na mawe mwanzo mwisho. Hapana, haya ni mambo ya kisasa kabisa yameletwa Fuoni Kibondeni. Haya ni mageni, hatujawahi kuyaona, tunayaona kwa Dr. Mwinyi. Uongo uongo? Skuli hii ukiachia foundation ambayo itajengwa kwa mchanga na mawe na manondo, sehemu zote zilizobakia zinakuja vifaa kutoka viwandani, vinapangwa, jengo linaonekana na jengo linasimama zuri hatari. Likikamilika hapa tutakuja kuliona uzuri wake, hatutoamini macho yetu kitu ambacho kitajengwa. Kwa hiyo mshauri elekezi utusaidie kusimamia. Ni teknoloji mpya kwetu, nyinyi ndio wataalamu wetu, mtusaidie kusimamia jengo hili liwe na ubora, lakini liwe salama kwa mazingira ya kwetu na wanafunzi wetu. Mimi siku zote husema kila kitu lazima kiwe localized. Context ya kinachofanywa, hata kama ni teknolojia gani, lazima iendane na mazingira ya watumiaji. Watoto wetu tunajua mazingira yetu ambayo tuko nayo, yule kaja na jiwe, yule kaja na kisu, kesha choma ukutani, kesha nini. Kwa hiyo vitu vyote hivi utusimamie kuhakikisha walling inayofanywa, flooring inayofanywa zinakuwa na ubora na salama kwa ajili ya watoto wetu, ili watoto waweze kusoma wakiwa kwenye mazingira salama. Na teknoloji hii, mkandarasi wakati tunazungumza naye, wakati anakuja na wazo hili ngazi ya wizara, alituambia ina lifespan yake ni miaka 50. Existence ya hilo jengo, uhai wake ni zaidi ya miaka mingapi? 50. Miaka 50 wengi wetu hapa itakuwa hatupo tena, na baadhi wengine vijana itakuwa ndo mmeshakuwa wazee, kwa hiyo itakuwa hamko kwenye shule. Mtashauri, jamani, jengo hili siku ambalo lilikuja kuanzishwa tunakumbuka tuliambiwa kama lifespan ya hili jengo ni miaka 50 ndio litaanza kuchoka sasa. Kwa hiyo kama linataka renovation ndio hapo linafanyiwa renovation, lakini linakuwa intact kwa muda wa miaka 50. Lakini mkandarasi Mr. Zubair Khan, thank you very much for giving us opportunity of new technology here in Fuoni Kibondoni. Is our expectation as a government. You will complete the project within the time without any problem. And if there are any problem, please, our office is open anytime. Come please, and we'll work together, okay? Hiyo nampa commitment mkandarasi ili naye ajisikie ni sehemu ya wanafuoni, lakini ajisikie ni sehemu ya wizara, hayuko peke yake kwenye kufanya kazi hii. Mheshimiwa Mwakilishi na Mheshimiwa Mbunge, nyinyi ndio mnawakilisha wananchi hawa na mko hapa kwa niaba yenu. Tunakuombeni sana mupokee mradi huu, mtusaidie kuusimamia, mtusaidie kuufuatilia.
Lengo letu Januari 2027 mradi huu tuweze kuuhamia. Nyinyi ndo wenye eneo hili, kwa hiyo msione tabu wakati mnapita kwenye safari zenu, mnapita hapa mnawagongea, mnakuja mnaangalia, na mkiona chochote hakiko sawa msiache kutuambia. Sisi tuna miradi mingi tunazunguka yote ya kwetu, na ndio maana tuna daily gate hii baadhi ya wakati ili mtusaidie kutupa taarifa. Ile daily day to day follow up katika maeneo inakuwa tunashindwa, manake hatujui tujigawe vipi, lakini naamini inakuwa ni rahisi kwa sababu nyinyi mupo. Mtakapopita hapa mkaona mbona site hakuna lolote wiki hii, msiache kutuambia.
Haya, kwa mujibu wa mradi wetu hapa tuko katika saiti yetu ya Fuoni Kibondeni, ambao miongoni mwa skuli zinazojengwa kwa kutumia utaalamu wa chuma pamoja na sandwich panel na material nyingine za viwanda. Kiufupi, mradi huu unajengwa kwa kuwa na skuli 29 zitakuweko Unguja na Pemba. Kwa sasa hivi tumeanza na skuli 6 ambazo 3 ziko Unguja na 3 zitakuweko Pemba, ambazo tunazotegemea kukabidhi Julai, ambazo zitaanza kufanya kazi inshallah kwa ratiba ya Wizara ya Elimu watakavyoamua wenyewe. Alafu nyingine zitaendelea. Mradi wetu utadumu kwa muda wa miezi 24. Skuli zetu kama tunavyo za primary zitakuwa zina uwezo wa kuchukua madarasa 30 na sekondari zinachukua madarasa 29 ambazo tutakuwa tuna computer room kwa wanafunzi wa skuli hizo watakuwa na uwezo wa kusoma kompyuta. Pia tutakuwa tuna staff ambao mwalimu mkuu, msaidizi wake na walimu wa kawaida. Pia tutakuwa tuna multipurpose hall ambalo litatumika kwa wanafunzi. Pia tutakuwa tuna sehemu nje za landscape pamoja assembling pamoja na hard landscape. Yetu inajitosheleza. Na kwa upande wa ZBA sisi tunachotoa ahadi kwamba tutasimamia na tutahakikisha kwamba mkandarasi anajenga kwa mujibu inavyotakiwa pamoja na kukamilisha kwa mujibu wa wakati. Kama tunavyojua kwamba tuna changamoto ya mchanga Zanzibar pamoja na kelo kujengea. Kwa hiyo kututafutia njia mbadala tuweze kuendelea kutimiza ile kwa anaitaka kwamba kujenga majengo mingi kwa kipindi chake mpaka akimaliza hakikishe kwamba ile vision yake imekamilika. Kwa hiyo ina maana hizi skuli zitajengwa kwa kutumia material hayo, kwa tunaomba tuzienzi na tuzilinde inshallah, na ziko nzuri.